Leo wacha tuzungumze njia ambazo zinaweza zikafanya simu yako iongeze kiwango cha kutunza charge. Karibu, mimi naitwa Adobe Panther na hii inaitwa Vinei TV. Kwanza kabisa natakiwa ufahamu ni vitu gani vinasababisha mara nyingi simu yako kuisha charge mapema au simu yako inaisha charge mapema. Ni vitu vichache sana ambavyo vinasababisha. Kitu cha kwanza ni pamoja na betri kuwa bovu, betri kuharibika, betri ya simu, kwa sababu haijalishi simu yako inafunguka mfuniko au haifunguki, japo simu nyingi za sasa hivi huwa hazifunguki, lakini lazima iwe na betri. Betri ikiharibika, basi simu yako inaweza ikawa inaisha charge haraka sana, tofauti na mwanzo ulivyoinunua. Kitu cha pili ni inaweza kuwa betri lako lina uwezo mdogo, hivyo tu imetengenezwa simu yako kwamba betri lako lina uwezo mdogo. Kitu kingine ni kwamba inawezekana simu yako inatumia moto mwingi, ambaye ni wewe user unatumia moto mwingi sana mpaka kufanya betri liwe linasukuma moto mwingi mara kwa mara, kwa hiyo inapelekea betri pia kuwa bovu. Lakini njia ambazo nimekuletea mimi ni ambazo zinasaidia kwa kiwango fulani kuepukana na swala la betri kuisha haraka. Njia ya kwanza, jaza simu 100%. Kuchomoa mara kwa mara ikiwa haijajaa inasababishaga betri kuwa bovu. Kwa hiyo mara nyingi huwa unajaza 100% na usio unapenda swala la kusema najazia. Imefika 40% unachomeka wakati haijaisha, unachomoa tena wakati haijajaa. Kitu kingine, epuka kutumia simu ikiwa kwenye charger. Wengi wetu tuna mtindo wa kuchomeka simu kwenye charger then tunaitumia hivyo hivyo, kwa sababu either tuna haraka sana, either tuna usongo sana na kuchat, maybe kusoma comment, maybe kufanya nini, kuposti. Unaanza kutumia simu ikiwa kwenye charger, sio kitu kizuri, usifanye hicho. Kitu cha pili. Kitu cha tatu, usipende kutumia application ambazo ni kubwa na zinatumia moto mwingi kwa unatumia simu. Kama nishazungumza, VPN huwa zina tabia ya kuharibu mabetri ya simu kwa sababu zinatumia nguvu nyingi sana. Kuna hizi application ambazo unakuta video ina play video kwenye wallpaper, ni application ya live wallpaper. Manake muda wote inakuwa on, inatumia betri lako. Usiruhusu kutumia application yoyote ambayo inakuwa on muda wote. Ukitumia application nyingi ambazo zina run background bila kuzima, zinasababisha pia simu yako kutumia moto mwingi, kupelekea kama unatumia mara kwa mara mpaka betri lako linafika hatua ya kuharibika na simu inakuwa inaisha charge haraka.
Don't ever do that again.
Kuepukana na hili, unaweza ukahibernate. Nimeshaelekeza mwanzo jinsi ya kuhibernate. Unatumia application inaitwa Hibernator, au unaweza ukacheck video hapo juu, hilo neno unaweza ukagusa ukaenda kuicheck. Tumia Hibernator kuzilaza application zingine ambazo zinatumia battery background. Na swala lingine ni simu yako unakuta ni automatically imetengenezwa hivyo, kwa hiyo huwezi ukafanya chochote kusaidia betri isiishe haraka.
Why are you crying?
Lakini unakuta kwenye taarifa za hiyo simu imeandikwa kwamba betri ina uwezo kiasi fulani, kwa hiyo ni lazima tuishe mapema. Unaponunua simu, kabla hujanunua simu, zingatia vitu hivyo. Angalia kwanza betri ina uwezo gani, inaisha haraka au haishi haraka. Subscribe kwa video nyingi zaidi kuhusiana na simu zetu za mkononi, internet na teknolojia. Huwa tunaposti kila siku. Mimi naitwa Adobe Panther na hii inaitwa Vinei TV. Asante kwa kusikiliza.